Mwalimu anasema swali langu, nyinyi Ahmadiyya ni dini ya Freemason. Ahmadiyya na dini ya Freemason tofauti yake ni nini au ni kitu kimoja? Hajaandika jina huyu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ieleweke kwamba hiyo Freemason sio dini. Freemason ni jumuiya tu ya watu wanaita secret societies. Freemason ni kama kikundi fulani cha upatu kwa ajili ya watu kujiwezesha na kadhalika, wala hawana uhusiano na dini, sio watu wa dini. Freemason wapo Waislamu, Freemason wapo Wakristo, Freemason wapo watu wasio na dini, wote ni Freemason. Watu wapo mabaniani, ni wanachama. Freemason ni chama kama unavyosikia kwamba kuna chama labda zamani kilikuwa kinaitwa Mafia, ni chama kile. Kuna chama kinaitwa Yakuza huko Japani. Ni vyama vya watu wanafanya biashara, wanafanya mipango yao ya maisha. Freemason ilianzishwa tangu 1700 sijui na ngapi huko. Maana yake ni wajenzi huru. Zamani wana wa Israeli walikuwa wanatumishwa utumwani huko Misri, wakawa wanajengeshwa majumba. Sasa katika kujengeshwa majumba wengine walikuwa hawalipwi, Kwa hiyo wale wajenzi wale wakaona haiwezekani, maana ziko hadithi zinasema ya kwamba yapo majumba yalijengwa na kutolewa sati. Sati maana yake ni fundi anajenga nyumba mpaka anakufa, afu anafia humo humo, anazikwa humo humo, ndio zindiko ile la nyumba. Sasa wahanga wengi walikuwa ni wajenzi. Kwa hiyo wajenzi fulani wajanja wajanja kidogo wa kudai haki zao wakaanzisha chama kinaitwa Freemason, wajenzi huru, kwamba wao hawataki kuajiriwa na mtu. Wewe ukiwa na kazi wape kazi, watakuchapia kazi yako, baadaye wakimaliza unawapa hela yao, wanaondoka. Chama hicho kilianzia hapo. Baadaye kile chama kikaja kuwa tajiri sana, kikaja kuwa kikawakamata mpaka watu wa serikali, kikakamata maviwanda na biashara mbalimbali. Mpaka leo hii tunasema Freemason ni chama cha matajiri sana. Lakini sio kwamba wana siri, ofisi yao ipo Dar es Salaam. Hapa Tanzania zamani mwenyekiti wao alikuwa Andy Chande. Andy Chande ni muhindi mmoja alikuwa anamiliki kampuni ya Kioo Limited. Yeye mwenyewe sio Muislamu. Ni nafikiri ni Muhindu. Andy Chande ni mtu maarufu tu. Lakini pia wapo wanachama wengine wa Freemason ambao wengine ni Waislamu, wengine ni Wakristo. Kwa hiyo Ahmadiyya haina uhusiano na Freemason, bali kiongozi wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya alipewa ufunuo na Mungu kwamba Freemason haitapata mkono wa juu katika jamaati yako. Hao Freemason mnawasikia sio mchezo, wamemkamata kila mtu. Wamekamata mpaka kwenye dini, wamekamata kwenye makanisa. Ni kundi moja tu ambalo Freemason hawezi kulikamata ni jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, kwa sababu yenyewe inao ulinzi wa Mungu. Lakini hao wote mnasikia sijui mashehe, sijui mapadri, sijui nani, wote wamekamatika, huwezi kutoka, kwa sababu hawana muongozo, hawana kiongozi, hawana uongozi. Na vipo visa vingi tu vya Freemason kuhusika hata katika uteuzi wa baadhi ya viongozi wakuu wa dini katika baadhi ya nchi. Freemason wamehusika hata katika upandikizaji wa baadhi ya viongozi wa makanisa. Kwa hiyo ndugu zanguni, jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya haina uhusiano wowote na Freemason, bali kinyume chake ni kwamba jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ndio jamaati pekee ambayo inaweza ikazivunja nguvu za Freemason. Salamu alaykum.